Shalom, shalom. Leo tena ninafurahi tena kuongea na wewe. Ni wakati mzuri wa kusalimiana. Ni mimi Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Jambo langu linakuja hivi. Wakati unazungukwa na maadui na vita vinakuwa kila upande, unawaza nini? Unafikiri nini ili kuweza kuwashinda adui zako? Nataka nikupe mbinu ndogo. Wakati wa Yuda walipokuwa na mfalme anaitwa Yehoshafat, waliposikia tetesi za kwamba kuna majeshi yanakwenda kuwavamia nchi kutoka Waamoni, Waseiri na Wamoabu, haya mataifa yalikuwa yameungana pamoja yaende kumvamia Israeli. Lakini swali linakuja, Yehoshafat alipigana vita? Hapana. Yehoshafat alichofanya ni nini? Namba moja, kwanza alimuuliza Mungu. Alienda kwenye maombi, akakaa na Yuda yote na wenyeji wa Yerusalemu. Alafu akatoka kijana anaitwa Yahazieli akasema kwa roho ya unabii, usiogope. Ili kushinda vita kwanza unaingia kwenye eneo la kutokuogopa. Ukishafika kwenye eneo hilo, Mungu akiongea utasikia. La, ukijawa na hofu, hata Mungu akiongea huwezi elewa. Namba mbili, ikiwa hautaogopa, Yehoshafati alifanya nini? Walimsifu Mungu na waliimba kwa sauti kubwa. Eneo la kushinda, usiogope, alafu msifu Mungu wako. Sasa ukimsifu Mungu, vita vinageuka, vinakuwa sio vya kwako. Hilo tu. Vita vinageuka. Eneo lako la kazi, Mungu anaingia vitani. Eneo lako la kiuchumi, la kiafya, Mungu anaingia vitani kwa ajili yako. Sasa anaingiaje? Wewe msifu. Kitu anachofanya kwa sisi ambao hatujajua, katika eneo la kuimba na kusifu, tukimsifu Mungu katika uweza wake na nguvu zake, tukimsifu katika utakatifu wake, Mungu yeye mwenyewe anachokifanya, anawafarakanisha adui zako. Hilo tu. Anawapiga, si yeye mwenyewe kwenda kupigana, lakini anageuza wale maadui zako waanze kufitiniana wao kwa wao. Nataka fitina ianze leo. Adui zako waingiziwe roho ya kusalitiana, ya kupigana wao kwa wao. Wewe unanyamaza kimya, unaona wanavyofitiniana wenyewe, unaona wanavyochomeana wenyewe, unaona wanavyoshutumiana, unaona wanavyopigana, wanauana wao kwa wao. Wewe wakati huo eti unaimba peke yake. Unachukua kitabu cha tenzi unaimba, nyimbo za wokovu unaimba, mwimbieni Bwana unaimba. Ukishindwa, imba wimbo wowote unaojua unaokuja katika kinywa chako. Amka usiku imba, lala ukiimba, amka ukiimba, tembea ukiimba. Kumbe sifa ni kuwafarakanisha na kuwafitinisha adui zako. Sifa kwa Mungu kwa sauti inapotoka ndani ya moyo wa mtu ambaye haogopi, umfarakanisha adui. Wapigane wao kwa wao. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20, Biblia inasema hivi, Yuda wakaimba, Yuda wakaimba. Walipoimba basi Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Kwa njia hiyo tu peke yake, ukisoma hapo asubuhi, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni Yuda. Baada ya kuambia Yuda wasiogope, mwaminini Bwana Mungu wenu nanyi mtathibitika. Basi walipofika kwenye ile eneo wakasifu, wakaimba, na Mungu akashuka akawafitinisha adui. Natangaza kufitinishwa kwa adui yako. Kila adui anayesimama afitinishwe sahihi. Afitinishwe na watu wake, afitinishwe na marafiki zake waliopanga kukuvamia, waliopanga mabaya, waliopanga mambo yasiyokuwa mazuri, wanaotaka ufukuzwe kazi. Mungu awafitinishe sahihi. Na kusii jua sifa Za Mungu zimekaa katika nguvu zetu. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.